Opposition tulisimama pamoja na tukapigia president yetu kura, na ndio sasa hata siku ya leo, hata kama wengi hawakusimama na chama yetu, tunajivunia ya kwamba sisi kama kaunti ya Marsabit ni wana UDA na UDA ni nyumba yetu, na tutasimama hapo imara, tutaitetea, tutatafutia president yetu kura na chama yetu itaendelea mbele. Ninataka kushukuru president wetu ambao amenipatia opportunity ya kukuwa deputy chief whip. Kweli hakuna mama kutoka upande huu wa kwetu amewahi kuwa deputy chief whip, na hiyo cheo ambayo amenipatia imenipa nafasi ya watu wa Marsabit kunirecognize na kuniita deep state, jina ambao hata sijawahi fikiria. Asanteni sana. Nataka kushukuru president wetu kwa kazi njema ambayo anafanyia watu wote, kwa economy ambayo imeharibika. Tunaambia watu wavumilie, waongoje. Mr. President, keep up the good work. We who are your followers are proud of you and we will follow you step by step. Na tunajua kwamba you will make us proud and Kenyans will be proud of you. Already tumeona signs, dola imeanguka, Wakenya wamefurahi. Mafuta inarudi chini, Wakenya wanafurahi. Bei ya mboga imerudi chini, wamama wanafurahi. Na pesa ya kusomesha watoto pia unatuangalia. Asanti sana, naendelea hivyo hivyo, nasi tuko nyuma yako. Nikirudi kwa mambo machache ambayo nataka kusema juu ya kazi yangu, mimi kwa njia ya heshima nawaambia, miaka 3 na nusu imebaki, hatutaendelea kufanya campaigns, lakini nitaendelea kuwatumikia kwa sababu mliniamini na ndio mkanipatia hii kiti. Nitawatumikia, na jambo la kwanza ambao nitahakikisha ni kuleta maendeleo na ile pesa ambao NGAAF inanipatia. La pili ni kumake sure mambo ya amani, makabila mbalimbali wataletwa pamoja. Na hivi leo tumefurahi vile makabila mbalimbali wamekuja. Wagari ambao mumekuja, asanteni sana. Wagabra ambao mumekuja, asanteni sana. Waburji ambao wamekuwa na sisi, asanteni sana. Warendile wa Samburu ambao mko hapa, asanteni. Waturkana ambao nitawafikia kwa sababu wako mbali, mumenisikia. Na ninataka kuomba wale ambao hata sijawataja kwa sababu mko wengi hapa, wazee, Council of Elders, mumeniheshimu na Mungu awabariki. Ninawaomba hivi, kazi ambayo mumenipatia kwa njia ya unyenyekevu nitawatumikia, na ninawaomba mtembee na mimi ili niweze kuwakamilishia hiyo kazi. Mambo ya kuishi pamoja kwa amani na mapendano ndio tutaipatia attention. Wakati wa campaigns ikifika, basi tutafocus kwa campaigns.